Masanja Television.
Asante sana kwa wale wote ambao mnaendelea kuifuatilia Masanja Television. La kwangu jina ni Temesha. Hapa tulipo tupo nyumbani kwa Dr. Reginald Mengi na nikakutana na mtu mmoja ambaye toka msiba umeanza nimekuwa nikimuona nikatamani kujua baadhi ya vitu viwili vitatu pia. Habari kaka?
Salama.
Pole kwa msiba.
Nashukuru.
Msiba wa Mengi umekugusa vipi ndugu yangu? Naona toka day one nimekuona hapo ukishiriki baadhi ya kazi na kuwepo karibu na baadhi ya ndugu.
Kwa kweli ni pigo kubwa sana. Ndio maana kama unavyosema probably nilikuwa the first person here pamoja na ndugu. It was a shock. It was a shock. Mimi nimefanya kazi East Africa Radio and TV. Ikatokea my late boss alikuwa ni boss wangu na best friend wangu Marehemu Motie, na akanifanya with the Regina na Abdiel, wakanikutanisha na mzee tukawa kama familia, kwamba ile mpaka nikienda kijijini Machame wao hawapo, nakaribishwa ndani. Ni mtu, he was very humble, ukuwahi apart from labda unachoona kwenye media, sijai as a person sikuwahi kuona mtu ambaye kama mtu mwenye hela. Utamuona labda kwa nje, lakini kama ukikaa naye unamuona ni mko level moja tu. I used to call him uncle, he calls me my son. Kweli it's a big loss.
Matajiri wako wengi sana ambao tunajua wapo, lakini Mengi ni moja kati ya tajiri ambaye amekuwa akijitoa sana kwa baadhi ya watu, kusaidia walemavu, kutoa michango baadhi kwenye jamii. Unaweza ukazungumziaje pia hili?
Nasema sababu unaweza kuwa tajiri ukafa wakahuzunika matajiri wenzako tu au watu wa class fulani tu, lakini kama hata umeona kwa from Karimjee hata hapa kuna watu tofauti tofauti, na ukiangalia majority ya watu ni wale watu ambao utegemea kwamba atakuwa close nao au wana impact kwenye maisha yao, kwamba angekuwa ni mtu ana ignore tu watu, anaishi na wale wenzake wa level yake, sidhani ungeona kama leo watu ulivyoona, au hata from the airport
Watu wamekuwa wengi
na unaangalia hata kuna feelings apart from the numbers, unaona kabisa mtu. Jana kuna mtu ameniambia amekuja from Mbagala mpaka hapa, alikuwa hana nauli, lakini amesema lazima aje. Ni ina maana
gusa kwa upande wake.
imemgusa kwa
Na umesema ushaifanyaga kazi na mzee kipindi wa uhai wake. Mara ya mwisho kuongea naye ama kuzungumza naye ni kitu gani ambacho ameshawahi kukuambia hautokuja kukisahau?
ukisema mara mwisho, it was a phone conversation. Basically tulikuwa tuna, unasema nini, alikuwa anaongea kama mzee, na kitu labda akufurahia vya kawaida ya maisha, and nikamwambia, "You're my uncle, I'm your son," and he said, "All the best, tuko vizuri." Yeah.
Asante kwa time yako.
Nashukuru, asante.
Pole sana.
Masanja Television.